Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, tunaendelea na tafakari zetu za neno la Mungu. Tafakari ya leo ni ya Jumapili ya tano ya Kwaresma. Tunakumbuka Jumapili iliyopita ya nne ya Kwaresma, tulimwona Mungu mwenye huruma, Mungu anayetusamehe na kutuonea huruma sisi wa dhambi. Na mfano wa baba mwenye huruma na mwana mpotevu ulitufundisha mafundisho mazuri sana. Leo tunaona simulizi lingine la mwanamke anayefumaniwa akiwa anazini. Anapelekwa kwa Yesu, lakini Yesu anamhurumia na anamwambia kwamba aende zake, lakini asitende dhambi tena. Masomo yanayotuongoza siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa 16 mpaka 21. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 3 aya ya 8 mpaka ya 14. Na somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Tusikilize somo la Injili. Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, Hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, usitende dhambi tena. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tukio hilo tulilosikia la Yesu kuletewa yule mwanamke aliyekamatwa akiwa na zini lilitokea katika hekalu baada ya sikukuu ya vibanda, kama tunavyosoma Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kumleta mwanamke huyu kwa Yesu ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya walimu wa sheria, yani waandishi na Mafarisayo, ili kumvunjia Yesu heshima, lakini hasa zaidi kupata namna ya kumshtaki. Kumbe walitumia tukio hilo la mwanamke mzinzi kama chombo cha kumweka na kumkamata Yesu katika mtego. Yesu analetewa yule mwanamke na washtaki wake. Wanasema kama tulivyosoma mstari wa 4 na wa 5 wa Injili ya Yohana sura ya 8, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa waziwazi katika uzinzi. Musa ametuamuru katika sheria kuwapiga mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Hili lilikuwa swala la mtego aliloletewa Yesu ili wapate namna ya kumshtaki. Mtego wenyewe ulikuwa wapi? Kama Yesu angesema huyu mwanamke kulingana na sheria basi ya Musa apigwe mawe na kufa, Yesu angeliingia matatani na utawala wa Kirumi ambao walikuwa na tawala Uyahudi. Ni uongozi tu wa pekee wa Kirumi uliokuwa na mamlaka ya kutoa hukumu ya kifo. Kumbe kwa kusema kwamba ahukumiwe apigwe mawe mpaka afe, Maana yake Yesu alikuwa anaenda kinyume na utawala huo wa Kirumi ambao wenyewe peke yake ndio ulikuwa na mamlaka ya kutoa hukumu ya kifo. Vile vile kwa jibu hilo kwamba mwanamke huyu apigwe mawe na kufa, wale watu wangesema Yesu anaenda kinyume na mafundisho yake mwenyewe, kwa sababu Yesu alionyesha kwamba yeye ni mtu mwenye mapendo na huruma. Kumbe kwa kusema huyu mwanamke apigwe mawe mpaka afe, maana yake anaenda kinyume na mafundisho yake mwenyewe. Sehemu nyingine ya pili sasa, kama Yesu angetoa jibu kwamba asipigwe mawe, aruhusiwe awe huru, wale Mafarisayo na waandishi wangesema kwamba anaenda kinyume na mafundisho ya Musa, anaenda kinyume na Torati ya Musa. Kumbe na wao wangeweza kumshtaki. Kwa naona walimletea yule mwanamke katika tukio hilo la kuzinzi, na wakatumia tukio hilo ili waweze kumkamata na kupata namna ya kumshtaki. Tunajifunza nini kutokana na tukio hilo? Cha kwanza kabisa tunamwona kwamba Yesu ni Mungu, ni hakimu mwenye huruma na mkombozi wetu. Na Yesu anakuja katika maisha yetu ya kila siku ili tubadilike pale ambapo tumekengeuka, pale ambapo tumetenda dhambi na kumrudia Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili tunachojifunza ni kwamba Yesu kwa maamuzi yake kwamba basi sikuhukumu tena, usitende dhambi, si kwamba anataka au anaruhusu tuendelee kutenda dhambi. Hapana. Maana ile sura ya 8 mstari wa 11 Yesu anasema enenda zako lakini usitende dhambi tena. Yesu anachukia dhambi na hapendi tutende dhambi, ila sisi wa dhambi anatupa muda ili tubadilike, na ndiyo maana yeye mwenyewe katika Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 17 anasema kwamba maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kitu cha tatu ambacho tunakiona ni kwamba na tunajifunza, Yesu au Mungu anatuangalia sisi na kutuchukulia tofauti na sisi binadamu tunavyowachukulia watu wengine au tunavyochukuliana sisi wenyewe. Sisi pengine mara nyingi tunaangalia historia ya mtu, nyuma amefanya nini au matendo yake ya zamani yalikuwaje, alafu tunamhukumu kwamba labda ataendelea kuwa hivi au hata kama imebadilika, lakini historia yake ya nyuma sio nzuri. Lakini kwa upande wa Mungu, tunapotubu tunakuwa viumbe vipya. Mungu anatuangalia sasa jinsi tulivyo na maisha yetu yanavyoenda mbele. Tunapotubu haangalii maisha yetu ya zamani. Na ndiyo maana watu kama Mtakatifu Paulo ambao walitesa kanisa, walipotubu, Mungu alipowapokea na wakawa viumbe vipya, anawatumia kueneza neno lake. Lakini hata Mtakatifu Petro alimkana Yesu mara tatu, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya sana. Lakini huyo Petro alikabidhiwa kuwa mkuu wa kanisa, mkuu wa mitume wenzake na Yesu mwenyewe. Mungu haangalia nyuma, Mungu anaangalia maisha yetu ya sasa. Kumbe tukitubu na kumrudia yeye, maana yake historia mpya inakuwa imeandikwa. Lakini kitu cha nne ambacho ni cha msingi kabisa tunachojifunza ni kwamba tusiwe na uharaka wa kuhukumu makosa ya wengine wakati sisi wenyewe tuna makosa na pengine makosa makubwa zaidi. Tumesikia kwenye Injili kwamba Yesu alipowaambia wale waliokuwa wamemleta kumshtaki yule mama aliyekamatwa katika uzinzi, Yesu aliposema kwamba ambaye hana dhambi au wa kwanza kumtupia jiwe, wote kuanzia wale wazee mpaka wale wengine wadogo waliondoka mmoja mmoja. Wao waliguswa na dhamiri zao, wakaona wana dhambi nyingi. Pengine hawakuwa na dhambi ya kuzini, lakini walikuwa na makosa mengi ambayo walikuwa wanayatenda. Mimi na wewe tunaweza tukawahukumu watu wengine, lakini je, sisi wenyewe tukoje? Na ndiyo maana waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa 5, Mtume Paulo anasema, basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana. Tuwe makini, tusiangalie makosa ya wengine na sisi tukasahau makosa ya sisi wenyewe.
Lakini kitu cha tano ni kwamba hebu tutende haki katika maisha yetu. Mzinzi aliyeonekana ni yule mwanamke. Je, mwanamume aliyekuwa anazini naye mbona hajaletwa? Na Torati ya Musa ilisema waziwazi kwamba wale watu ambao watafumaniwa, yule mwanamke na yule mwanamke, wote wawili wapigwe mawe. Lakini pale aliyeletwa ni mwanamke tu, na waliomleta ni wanaume. Maana yake walimwacha mwanamume mwenzao. Haki haijatendeka. Na ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 22 imeandikwa kwamba pakiwa na mtu anafumaniwa akilala na mwanamke aliyeolewa, wote wawili watakufa, mwanamume aliyelala na mwanamke yule na yule mwanamke mwenyewe. Hivyo utaukomesha ubaya katika Israeli. Mwanamume na mwanamke wote watapata adhabu. Lakini hata katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 10 imeandikwa hivi: na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, mtu azinie na mke wa jirani yake, sharti kufa yeye na huyo mwanamke. Haki haikutendeka. Kama ni adhabu, hata yule mwanamume angeliletwa. Tuwe makini kutenda haki katika maisha yetu, tusiangalie upande mmoja alafu upande zingine tukazisahau katika maisha. Lakini huyu mwanamke alikamatwa katika kuzini, ndiyo. Lakini wapo watu kadhaa ambao pengine wanatenda dhambi hii ya kuzini, ila hawajakamatwa au hawajaonekana. Si kwamba watu hao wako salama pengine. Wito kwa wote hawa ni kwamba usitende dhambi tena. Bado Mungu anatuvumilia tubadilike. Lakini zaidi, huyu mwanamke yeye alitenda dhambi ya kuzini. Je, mimi hapa ninatenda dhambi gani ambayo inamchukiza Mwenyezi Mungu? Je, wewe unatenda dhambi gani? Tunatenda dhambi nyingi. Huyu amekamatwa katika kuzini, wapo wanaoiba, wapo wanaoua, wapo walio na chuki, wapo wanaokosa mapendo, madhambi mengi kabisa. Kumbe na sisi tujitafakari, ni kama tunaletwa mbele ya Yesu, ni kama tumekamatwa, ila bado hatujakamatwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie moyo wa toba. Na ndiyo maana Baba Mtakatifu Francisco daima amesema kwamba watu wote tumetenda dhambi na tunahitaji huruma ya Mungu. Tunapoendelea na kipindi cha Kwaresma, Injili hii imeletwa wazi na kwa msisitizo mkubwa katika Jumapili ya tano ya Kwaresma tunapokaribia Pasaka, kwamba tutafakarishe katika madhambi yetu yote, tutubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Tuombeane daima. Nikutakie Kwaresma njema na Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyatenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.